Hong Kong ina mfumo wake wa utawala tofauti na ule wa Jamhuri ya Watu wa China. Ni mkoa unaofuata sera za uchumi kibepari, mfumo wa kidemokrasia wa kimagharibi na mfumo wake wa mahakama ndani ya Jamhuri ya Kijamaa ya Watu wa China. Swala la demokrasia, matumizi mabaya ya uhuru wa kujieleza kwa wananchi wa Hong Kong, sanjari na vuguvugu la kujitenga kwa nchi huru, ni baadhi ya mambo yanayotajwa kama ni sababu za maandamano hayo yaliyogeuka kuwa vurugu siku za hivi karibuni. Ni ipi sababu ya msingi inayopelekea haya yote? Majid Mjengwa, mchambuzi wa siasa za kimataifa, alikuwa na haya ya kusema.
Kubwa kabisa lililozusha hali hii ya sintofahamu na maandamano ni sheria ambayo China wanataka iwepo ya kwamba anayetenda makosa au yeyote yule katika Hong Kong anaweza kupelekwa China kwa ajili ya kushtakiwa au jambo lake likashughulikiwa katika China na sio Hong Kong. Sasa madaraka hayo yakiondolewa kwa Hong Kong, kwamba China inaweza ikamchukua raia yote wa Hong Kong kwenda naye China, wanaita wenyewe mainland China. Hilo linaondoa sasa ule uhuru na haki ambao wengi wanahofia kwamba wale wenye mitazamo tofauti, fikra tofauti, wanaweza wakachukuliwa na kupelekwa mainland China, na kushughulikiwa katika hali ambayo sio kuwa na yenye kuheshimu haki za binadamu.